Kila mtu kitaka vitu viende. Gigi, Gigi, Gigi. Gigi, she's tired, tired. Gigi, she's tired.
E bwana, ukilianzisha kwa Gigi Money basi ujue ni jinsi gani utalimaliza. Kama ukipita kwenye ukurasa wa Instagram huko kumechafuka. Stori kubwa hivi sasa ni Gigi Money. Gigi Money imekuwaje na kwa nini imefikia hatua hii waliokuwa nayo yeye pamoja na hawa ambao wanatupiana maneno. Ukipita kwenye ukurasa wake siku ya jana kuna Insta story aliweka pale, lakini ikiashiria kuwa kuna Insta live, alikuwa ameenda live bwana. Sasa kubwa zaidi alikuwa anafunguka mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yake kumhusisha yeye Mo J pamoja na mke wa Mo J. Nafahamu Gigi Money amezaa na Mo J, mtangazaji wa Clouds huyu, na huyo ni mtazama hapo kwenye video akiwa pamoja ndio mke wake. Sasa huyu ashawahi kuzaa au ashakuwa kwenye mahusiano na Gigi Money na akafanikiwa kupata mtoto anayefahamika kwa jina la Nila, ni mtoto wa Gigi Money pamoja na Mo J. Sasa kumekuwa kuna kutokuelewana kwa kipindi kirefu kati ya Gigi Money pamoja na baba mtoto wake huyo ambaye ni Mo J. Lakini siku zilizopita hapa kama siku mbili tatu hivi kuna mahojiano ambayo aliyafanya mke wa Mo J ambaye saizi ndio yuko naye sasa mke wake, lakini alikuwa anafanya mahojiano hayo katika kipindi kinachoitwa ICU, na moja kwa moja wakawa wanamuuliza kuhusiana na Gigi Money. Alifunguka mambo mengi sana mke wa Mo J, na alisema hapendezwi na jinsi ambavyo Gigi Money anakuwa anamsema mumewe kwenye mitandao, yani Gigi Money akimsema huyu Mo J ambaye amepata naye mtoto kipindi hicho cha nyuma na sasa hivi kwenye mahusiano. Kwa nini anakuwa anamsema vibaya, anamharibia madili? Kwani kuna madili mengine anapokuwa anasemwa vibaya basi hawezi kuyapata, na yeye ni mtangazaji, ni mtu wa watu, kwa anahitaji sometime kuongelewa vizuri. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaendelea hivi sasa. Sasa kuna hawa ICU bwana, Gigi Money kaamua kuwavaa, kawavaa kweli kweli, na moja kwa moja nitakuwekea video usikie mwenye jinsi akiwachana, kwa nini walienda kumhoji mwanadada huyo kuhusiana na maisha yake, na wengine anawafahamu, wamekuwa wakipiga mastori wote, lakini kumbe sio marafiki wazuri. Anamtaja hapo huyu Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kwisa. Kipindi chake kinaitwa ICU, kinadili na mambo ya umbea hivi. Sasa sikiliza jinsi ambavyo Gigi Money amekuwa akiwachana au akiwazungumzia hao, lakini pia anawapa moja kwa moja live, yani hajataka kuwakopesha kabisa. So sikiliza, then tunarejea hapa.
Sidhani kama utapenda siku akimwongelea mtu bosi wako Kajala. Amchambe, amdhalilishe, au amuongelee shoga yako Paula right now. Au sasa hivi Juma mtu aje amuongelee Esma. Na anakaa hakuna Tanzania mtu ajui kama Esma ana mvutano na mtoto na alikuwa na Pretty Imani. Hataki hata mwanae amuone. Kwa nini? So you can just come to my life every time you feel comfortable. Muda ukijisikia tu Juma uanzishe topic, kwa sababu wewe Juma Lokole, maniga, maniga, no, it's not working like that. Kwisa tu, my mother, wewe ni mama yangu, una umri wa mama yangu, tena mama yangu afika mdogo kwako. Ila wewe oya, mimi sikuheshimu bro. Last time mimi nikuangalia kwa nataka nikumwagie chakula mzee. Nyinyi mnakuja kuwapa watu lawama bro. Huo uhuru sijui mnautoa wapi kwanza? Kwa kwenda kumuuliza mtu maisha yangu, kila mtu kitaka vitu viende. Gigi, Gigi, Gigi. Gigi, she's tired. She's tired. Gigi, she's tired. Juma, kila mtu unampa mileage akiwa ananiponda. Mbona unanichekea? Kumbe mimi unipendi. Kwa nini unanichekeaga sasa? Bora ukae kwenye wene mimi nijue Juma Lokole mimi anipendi. Yaani sasa unakiniona, baby, baby. Brother, who's your babe? Eti Gigi mnafiki atajiliza. Nijilize kwako wewe Juma. Kwa kipi Juma? Yaani unamjaza yule msichana kipi wakati anatumia iPhone 6s? Si mumpe hata iPhone 8. Juma, unajua unaongea naye? Kwisa, mnajua mnamuongelea? Kwisa umeoa. Unataka niongee nachotaka kuongea sasa hivi? Kwa sababu una uhuru wa kukaa kwenye TV na mwanangu akakuta channel hiyo ana wako, hatushei chochote. Hatushei chochote. Yaani kuna ile level unachukulia vitu kawaida, lakini Juma wewe mimi unipendi. Alafu mimi sishangai kuchukiwa. Is one of thing I like, lakini ni bora ukeep hate. So unakuwa kama ukiniona baby boo, ukitoka hapo unanimaliza. Haujali kuhusu familia yangu, hujali kuhusu watu wangu, hujali kuhusu future yangu wala mwanangu Juma. Tukifanya Juma.
Bwana, hii ni Msasa Media, nadhani umesikia vizuri kabisa. Na baada ya story hii nitakuletea kisa kizima, kwani GIGY Money pia na chenye amekizungumzia kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram alipokuwa live. Endelea kubaki hapa hapa Msasa, lakini pia subscribe ili nitakapoweka taarifa nyingine na nyingine zaidi huwa kwanza kuzipata. Tunakwambia Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.